Pongeza ni tunawapongeza sana, muendelee kuwa na moyo huo huo wa kuweza kuwasaidia familia yetu sisi wenyewe. Hata lishe yetu pia inakuja kuwa ndogo, watoto tunatakiwa wale kutwa mara tatu, lakini watoto wanakula kutwa mara moja. Ukimpa mtoto chai asubuhi au uji, unasubiria ugali saa 10, kweli hiyo sio changamoto? Ni changamoto kubwa sana ambayo inatuumiza sisi wazazi, na unakuja kutukuta sisi wazazi tunanyongeka sana.
Lakini ilikuwa kinachotusumbua zaidi ni pembejeo. Kwa hiyo tunaiomba World Vision kwa hichi walichotupatia, watutembelee pindi wanapokamilika na miradi yao kwenye vikundi vya walemavu, waone ni nini walemavu kilichowakwamisha, hususani kwenye pembejeo za kilimo. Tu walemavu watuoni tumekatwa miguu, wengine ni watoto lakini wazazi wao tunao kwenye ile miradi yetu ya kilimo. Kwa hiyo tuwaomba pia Mungu awape nguvu na wafungulie, mtusaidie na hilo. Kwa hili janga pia mliotusaidia la njaa, kweli tuliteseka, alikuwa twaliba kwa shida. Kwa hiyo tuwashukuru zaidi na zaidi.
Wilaya yetu ya Mkinga kama zilivyo wilaya nyingine kwenye mkoa wetu wa Mkinga, tumekuwa na janga la njaa kwa muda mrefu. Kaya na familia hizi zimepata shida kwa muda mrefu sana. Lakini tulipokuwa tumezungumza na wenzetu wa World Vision kuona situation inavyoendelea, wakalichukulia jambo hili serious na hatimaye wakakaa na kuweza kuamua kuleta msaada huu angalau kwa baadhi ya familia chache ambazo zinaweza kupata msaada kama huu. Binafsi nilishukuru sana shirika kwa kuijali jamii, kwa kuwajali wananchi. Na kwenye hili kwa kweli tunamuomba sana mkurugenzi, lakini mratibu na wafanyakazi wote wa World Vision, Mungu aendelee kuwapa baraka na awape kazi njema na kazi iliyotukuka kwa sababu ya kuwajali wananchi na jamii hasa zinazoishi kwenye mazingira magumu.
Kama tunavyojua, kwa kupitia mwaka juzi na mwaka jana tulipata na changamoto ya ukame katika maeneo yetu haya ya wilaya ya Mkinga. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada huu kwa sababu unaenda kusaidia wananchi wetu ambao wana uhitaji. Wananchi wenye uhitaji ni wengi sana, lakini tunashukuru kwa hawa wachache ambao wanaenda kunufaika kutokana na msaada huu.
Viongozi wetu wa World Vision wakatushirikisha jambo zuri kwamba na sisi tushiriki kuwagusa wale wote ambao wamekumbwa na baa la njaa lililochangiwa na hali ya ukame, kuwachangia kama sehemu ya matendo ya huruma, kuweza kupata chochote kitu sisi kama sisi World Vision kutoka katika vipato vyetu. Hivyo basi staff wa World Vision au wafanyakazi, kwa ushirikiano, kwa upendo, tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi 7,540,000 ambazo kwa furaha kubwa kabisa wakubwa zetu, viongozi wetu wakaelekeza ile pesa iliyopatikana ije kusaidia watoto wenye uhitaji katika eneo la mradi wa Mkinga. Za kununua maharage, lakini pia tuliweza kupata kilo 2000 za unga ambao una virutubishi kwa ajili ya hizo kaya. Lakini kati ya hizo kaya ziko zenye watoto wenye ulemavu kaya 30, lakini pia tuna watoto ambao ni wasajiliwa kwenye miradi ya World Vision wako na kaya 136, lakini pia kwa ujumla zile kaya ambazo tumeweza kuzifikia ziko 229. Kwa hiyo kwa kushirikiana na serikali yetu nzuri na viongozi wa dini na wanajamii, mimi nikiwa ninawakilisha wenzangu wa World Vision, tunamshukuru Mungu sana kwa kufanikisha hilo, lakini pia tunawashukuru sana staff wote wa World Vision kwa moyo wa huruma, kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa kupenda kuona watoto wenye mazingira magumu na wao wanaishi kwa furaha, wanapata tumaini jema, wanafurahi na kufurahia maisha kama watu wengine.